Mtumishi anakileta kwako. Vinginevyo ungekaa nyumbani usingekuja. Lakini kwa nini umekuja? Unaamini kuna kitu cha thamani Mungu amekiweka ndani ya mtumishi, na iko kikitoka maisha yako hayawezi kuwa vile yalivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kama watu tunaowatumikia hawaoni thamani ya kile Mungu alichotubebesha, hawawezi kuwajibika kututunza, hawawezi. Ndio maana wewe nenda kaangalie kwenye daladala, kipanda kwenye daladala, akiingia mama mjamzito, anapanda pale. Yaani hata kama wanaume walikaa hapa kwenye viti, wananyanyuka wenyewe. Wananyanyuka wenyewe. Hakuna anayelazimishwa kwamba nyanyuka. Wananyanyuka, wanampisha yule mama. Kwa nini? Kwa sababu wanajua thamani ya kile alichobeba. Kwa hiyo wanataka wamtunze, wanataka akae ili aweze kutunza kile kilicho ndani yake. Wanaona ile thamani ya alichobeba, wanaona, ndio maana wanampisha. Na kama kulikuwa dirisha lijafunguliwa, wanafungua ili apate hewa na nini, kwa sababu ya thamani ya kile. Ukiona mtu amekaa kwenye daladala, mama mjamzito amesimama hapa, hajui thamani ya kile ambayo yule mama amebeba, ndio maana hastuki. Ukiona watu kwenye kanisa lenu hawastuki, hawajiulizi wala hawajigusi kumtunza mtumishi, maana yake hawatambui thamani ya kile alichobeba mtumishi wao, hawatambui. Ndio maana unakuta kwenye makanisa ambayo watu wamejiongeza, unakuta wakina mama huwa wanakaa, wanachangishana, wanasema jamani, lazima twende tukafanye hivi tumtunze mtumishi wetu. Wanakwenda, wanahakikisha kwamba mtumishi yuko vizuri. Yule ambaye haoni thamani ya kile ambacho mama mjamzito amekibeba. Unajua, wakati fulani nilikuwa nafanya kazi za kijamii, Kwa hiyo nikawa natetea sana haki za wakina mama na watoto. Mama mmoja nikakutana naye akaniambia, yani leo si jana, tangu jana mjamzito, alafu baba amenipiga, amenipiga, amenipiga na ujauzito nimekwenda hospitali umetoka. Anasema amempiga mateke ya tumboni. How dare you? Mwanaume wewe unapiga mke wako mjamzito teke la tumbo, mama mjamzito mpaka mimba inatoka. Wewe ni mwanaume ambaye haujielewi. Na alifanya hivyo kwa sababu hakuelewa kile kitu cha thamani alichobeba mwanamke. Hakuelewa. Angejua angeweza kumtunza yule mama na kumwambia kwamba umebeba kitu cha thamani, siwezi nikakupiga, unajua. Nitahakikisha nimekutunza mpaka hilo kusudi umelikamilisha. Waumini au Wakristo ambao hawalijui thamani ya kile alichobebeshwa mtumishi wao, wanaweza wakasema chochote, wanaweza wakamfanya chochote, wanaweza, unajua, wasijiguse kuhangaika naye. Lakini mimi nakwambia, ukijua thamani. Ndio maana unaweza nyinyi kwenye kanisa lenu msione, lakini watu wengine wakaona wakasema, da, huyu mtumishi laiti tungelimpata sisi. Laiti hiki alichobebeshwa angekuwa anakuja kukitoa kanisani kwetu. Ndio maana Mungu anawasemesha watu wa mahali pengine, wanatunza mtumishi wa mahali pengine. Anawasemesha watu wa mahali pengine, wanatunza kwa sababu ya uthamani wa kile mtumishi alichokibeba. Na Mungu anataka kisivurugike, maana kimewekwa kwa ajili ya kizazi hiki, unajua. Sasa hiyo ni pointi yangu ya kwanza, kwamba ili uweze kutekeleza huo wajibu wa kutunza watumishi wa Mungu, kwanza lazima utambue kuwa unapomtunza mtumishi wa Mungu unatunza kusudi la Mungu. Maanake unajua kuna watu wengine makanisani wamejaa wivu, unajua wivu, wazee wa kanisa wivu, kwamba kwa nini kwa mchungaji tu, kwani si na wewe uwe mchungaji? Si na wewe uwe mchungaji? Si na wewe Mungu akubebeshe hilo kusudi? Uone kama ni rahisi kiasi hicho. Wakati wote mnakula majumbani kwenu, yeye anajitesa na njaa kutafuta uso wa Mungu.
Ndio maana Paulo anasema, utaona huko mbele anasema waheshimuni sana hawa watu wanaoongoza, waheshimuni sana, msiwachukulie poa, msiwachukulie poa. Mwambie jirani yako usichukulie poa watumishi wa Mungu. Sijasikia bado. Mwambie tena usiwachukulie poa watumishi wa Mungu. Wamepewa kitu kwa ajili yetu. Yes. Sasa pointi yangu ya pili, ili uweze kutekeleza wajibu huu wa kuwatunza watumishi wa Mungu, lazima uwaheshimu na kuwastahi watumishi wa Mungu. Lazima uwaheshimu na kuwastahi watumishi wa Mungu. Fungua pamoja na mimi kwenye kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 12 mpaka wa 13. Wathesalonike wa kwanza mstari wa 12 mpaka wa 13 anasema namna hii: lakini ndugu, tunataka muwatambue. Unaona lile neno watambue, tunataka muwatambue. Ningekuwa mimi kwenye Biblia yako ningelipigia mstari. Ningekuwa mimi kwenye Biblia yangu, ningekuwa mimi ndio wewe kwenye Biblia ningepigia mstari. Nataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni, mkawastahi, maanake mkawaheshimu, mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Kwa ajili ya kazi zao. Lazima ili uweze kumtunza mtumishi wa Mungu, lazima umheshimu au umstahi, kwa sababu huwezi ukamtunza mtu ambaye humheshimu. Huwezi ukamtunza ukasikia kuwajibika kumtunza mtu ambaye haumstahi. Paulo anasema kwamba tunataka muwatambue. Mtu usiyemtambua ni mtu usiyemheshimu. Unajua, anasema tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia na kuwaonyeni. Nataka muwatambue hao na kuwastahi, maana yake na kuwaheshimu kwa sababu ya kazi zao. Heshima unayowapa watumishi wa Mungu sio kwa sababu wamestahili, sio kwa sababu chochote kile. Anasema kwa sababu ya kazi zao, kwa sababu ya majukumu Mungu aliyowapa, kwa sababu ya wajibu Mungu aliyowapa. Hicho peke yake unajua kinakupa nguvu ya kumheshimu mtumishi wa Mungu, kinakupa nguvu ya kumstahi mtumishi wa Mungu. Hautakiwi kumuona kama unavyomuona, hautakiwi kumdharau kama unavyomdharau. Anasema wanajitaabisha kwa ajili yenu, unajua, wakiwaonya, unajua, na kuwaelekeza, waheshimuni na kuwastahi kwa ajili ya kazi zao, kwa ajili ya majukumu waliopewa. Nani aliwapa haya majukumu? Ni Mungu mwenyewe. Unapowaheshimu kwa sababu ya kazi zao, kwa sababu ya majukumu yao, unamheshimu Mungu mwenyewe. Maana unamtambua Mungu mwenyewe. Hasemi waheshimuni na kuwastahi kwa sababu ni viongozi wenu kanisani kwenu, kwa sababu ni viongozi wa dhehebu lako, kwa sababu ni wachungaji wa dhehebu lako. Hawa ni watumishi. Anasema kwa sababu ya kazi zao. Haijalishi dhehebu analotoka, haijalishi kanisa analotoka, lakini unatakiwa kuwaheshimu, unatakiwa kuwastahi kwa sababu ya kazi zao, kwa sababu ya majukumu yao. Ukishakuwa na heshima ya namna hiyo, mimi nakwambia utawajibika kuwatunza, unajua, utawajibika kuwatendea mema, utawajibika kuangalia mambo yao, utawajibika kuwahifadhi, utawajibika kuwalea kwa sababu ya ule wajibu waliopewa na Mungu kwa ajili yetu. Unajua hapa kanisani waumini ni nadra sana kuona muumini mmoja Mwenzako na kufikiria kuomba kwa ajili yake ni nadra sana. Lakini mchungaji lazima akikaa namna hii anaangalia kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani. Unajua inamtesa, anabeba watu, inamtesa. Angalia message anazopelekewa mchungaji. Huyu katuma maombi yake mchungaji, sijui nina matatizo kule kazini, sijui hawanipendi, naomba uniombee. Huyu katuma sijui nini, naomba anapokea mambo ya watu wangapi? Ndio maana anasema kwa ajili ya kazi zao waheshimuni watu hao, kwa ajili ya kazi zao muwastahi, kwa ajili ya kazi zao watunzeni watu hao. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Glory be to God. Bwana asifiwe. Unajua kanisa ni interaction, mchungaji na waumini wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikiongea na wewe unaongea. Haleluya. Nasema msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Haleluya. Glory be to God. Mambo haya yanaeleweka ndugu zangu. Ninamuomba Roho Mtakatifu ampe kila mmoja kuelewa vitu hivi. Wewe unaonisikiliza hapa, yule anayenisikiliza kwa njia ya YouTube na mahali pengine popote, mambo haya Mungu akupe kuyaishi, kuyaamini, kuyapokea kama yametoka kwa Mungu na kuyafanyia kazi kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Heshima na staha tunayowapa watumishi ni kwa ajili ya kazi zao, ni kwa ajili ya wajibu waliopewa na Mungu. Huwezi kumtunza mtu usiyemheshimu. Huwezi kumtunza mtu unayemdharau. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa nini unamdharau? Kwa sababu huoni faida ya kuwepo kwake, hutambui kazi yake. Ndio maana unamdharau, ndio maana humheshimu, na ndio maana husikii kuwajibika kumtunza. Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa JPM amenyanyua kwa kiwango kikubwa sana heshima ya watumishi wa Mungu. Sana. Sana. Amenyanyua heshima ya watumishi wa Mungu kwa kiwango kikubwa kuliko awamu nyingine yoyote katika utawala wa nchi yetu. Kwa nini? Kwa sababu ametambua kazi zao, ametambua wajibu ambao wamepewa na Mungu. Unaweza wewe usisumbuke kulia kwa ajili ya taifa hili, lakini wako watu wa Mungu wanaofunga siku 40 kuombea amani kwenye nchi hii, wanaofunga siku kadhaa kuombea, unajua, viongozi na hali ya kisiasa nchini. Unajua John Pombe ametambua, ndio maana anasemaga tumtangulize Mungu kwanza. Watumishi wa Mungu, liombeni taifa hili. Mambo haya hayawezekani bila ninyi kuliombea taifa hili. Ametambua kazi zao, amewapa heshima, na kwa kuwapa heshima wao amemheshimu Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana asifiwe. Hayupo mtu ambaye ataheshimu watumishi wa Mungu aache kuwatunza watumishi wa Mungu. Hayupo mtu ambaye atawatunza watumishi wa Mungu alafu Mungu amwache bila kumbariki. Haiwezekani. Huyu sio Mungu tunayemtumikia. Mimi nakupa neno la Mungu kwa sababu shetani na yeye ana maneno yake huko mtaani. Ana maneno yake ya kuwafanya watu wasiwajibike. Ana maneno yake. Na hizi wiki tunazokwenda hizi utaona mambo mazuri huko mbele. Utaona mambo mazuri huko mbele. Utauona mtiririko mzuri Mungu anavyoshusha vitu vyake. Na ukisoma kwenye Timotheo wa kwanza sura ile ya 5, Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 na mstari ule wa 17 mpaka wa 18. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 mpaka wa 18 anasema namna hii: wazee watawalao. Lile neno wazee litafsirike kama wachungaji au waangalizi wa makanisa. Wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Angalia mstari unaofuata. Kwa maana andiko lasema, Usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, na tena mtendakazi astahili ujira wake. Wachungaji watawalao vema. Liangalia lile neno vema, maana yake kuna wachungaji ambao hawafanyi kazi zao vema. Kuna watumishi wa Mungu ambao hawafanyi kazi zao vema. Paulo anasema watumishi wafanyao kazi zao vema, anasema hao wamestahili heshima maradufu, mara mbili. Wale ambao wanajitabisha kwenye kuhutubu, kwenye kuhubiri na kufundisha neno la Mungu, anasema hao wamestahili heshima mara mbili. Sasa heshima anayoizungumzia hapo inatafsiriwa kwenye mstari wa 18. Anasema kwa maana andiko lasema usimfunge kinywa ng'ombe apurapo. Yaani ng'ombe anapokuwa akilima namna hii, ng'ombe si analima namna hii, si ndio? Kwa hiyo ule mdomo wake wakati mwingine huwa ana chakula kula mavitu vitu pale. Anasema usimfunge mdomo kwa sababu anafanya kazi ya kulima, anastahili kula pia. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anasema usimfunge mdomo kinywa ng'ombe anapopula nafaka. Alafu pointi ya pili anasema kila mtendakazi amestahili nini? Ujira wake. Hiyo ndiyo heshima Paulo anaizungumzia kwa watumishi wa Mungu ambao wanatumika vema. Anasema wale wanaojitabisha kufundisha neno la Mungu na kuhubiri, anasema hao wamestahili heshima. Heshima anayoizungumzia ni matunzo, maana anasema wamestahili, unajua posho lao, wametenda kazi wanastahili matunzo, wametenda kazi wanastahili heshima, wametenda kazi wanastahili kuangaliwa vizuri. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Heshima inayozungumziwa hapo katika mstari wa 17, kama nilivyosema, imetafsiriwa kwenye mstari wa 18 kwamba ni matunzo. Unaposhindwa kumtunza mtumishi wa Mungu, maana yake unamvunjia heshima. Unapomvunjia heshima yeye, maana yake umemvunjia heshima Mungu aliye hai. Na ni kitu ambacho ndicho Ibilisi anachofanya. Ibilisi anachofanya, anamuondolea mtumishi wa Mungu heshima katikati ya watu wake anayewaongoza. Unajua, maana anajua heshima ikiondoka, hawa watu watapoteza mzigo wa kutunza mtumishi wao. Wakipoteza mzigo wa kutunza mtumishi wao, mtumishi atakata tamaa ya kutumika. Unajua, akikata tamaa ya kutumika, kusudi la Mungu halitatimia. Kusudi la Mungu lisipotimia, watu wa Mungu hawawezi kusonga mbele katika imani. Watu wa Mungu hawawezi kusonga mbele katika maisha yao. Watu wa Mungu hawawezi kubarikiwa. Ndio maana shetani anachofanya, anaondoa heshima ya mtumishi wa Mungu kwa watumishi, kwa watu wanaoongoza. Shetani anakwenda kinyume na neno la Mungu. Mungu anasema mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Shetani anachofanya, anaondoa heshima ya watumishi wa Mungu kwa watu wanaotumikia. Lakini Mungu anasema mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Kumheshimu ni pamoja na kumuinulia watu wa kumtunza, ni pamoja na kumwandalia watu wa kuangalia mambo yake ili kusudi la Mungu liweze kutekelezwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu anasema mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Heshima ya Mungu kwa watumishi wake ni pamoja na kumpa watu wa kumtunza, watu wa kumtia moyo, watu wa kusimama naye kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina la Bwana. Heshima, ndugu zangu, hailazimishwi. Huwezi wewe mtumishi wa Mungu ukasema niheshimuni, niheshimuni. Heshima hailazimishwi. Heshima inatengenezwa. Mtumishi wa Mungu anaweza akakosa heshima kwa sababu kubwa mbili. Mtumishi wa Mungu anaweza akakosa heshima kwa sababu kubwa mbili. Moja ni kwa jinsi vile ambavyo yeye anajiweka weka. Vile ambavyo yeye anajiweka weka. Hafanyi kazi inavyopaswa. Amejiweka katika mazingira ambayo hakuna mtu anayeweza kumheshimu. Utapoteza heshima kama mtumishi wa Mungu. Na ukipoteza heshima, watu hawaoni sababu ya kukutunza. Watu hawaoni sababu ya kukuhudumia. Nilikuwa mahali pengine, mtumishi anakuja kutumika madhabahuni namna hii, ananuka pombe, ananuka pombe. Unajua pombe, Heshima. Amepoteza heshima. Na kama amepoteza heshima, usitarajie kwamba mtu anaweza akamtunza. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni namna ya kwanza. Unaweza ukapoteza heshima kwa staili yako ya maisha unayoishi, vile unavyojiweka, Na ukishapoteza hiyo heshima namna hii, ni ngumu sana. Maana yake hata Mungu hakuheshimu. Na Mungu asipokuheshimu, ni kazi sana. Lakini namna ya pili ni shetani tu anavyoamua kutaka kuondoa heshima juu ya mtumishi wa Mungu kwa watu wanaowaongoza. Anaamua kuwakilibu waumini na watu wa Mungu waliokaa vibaya, anapita kwenye mawazo yao, anapita kwenye mioyo yao, wanaamua tu kumvunjia heshima mtumishi wa Mungu basi tu kwa sababu wametoa nafasi kwa Ibilisi. Kama unabisha, wewe nenda kaangalie kwenye kitabu kile cha Hesabu sura ya 16 mstari wa kwanza kuendelea pale. Biblia inasema Kora alikuwa ni mtumishi tu wa Musa, alikuwa chini ya Musa, alikuwa ni muumini wa Musa, Musa akiwa anawaongoza. Kora akaingiwa na shetani. Alivyoingiwa na shetani, Biblia inasema akawashawishi watu wengine wote wainuke kinyume na mtumishi wa Mungu Musa. Sio kwamba Musa alifanya jambo lolote la kumvunjia heshima Mungu. Sio kwamba Musa hakuwa anatimiza wajibu wake. Lakini shetani tu alipita ndani ya Kora, akaanza kumshawishi Kora, na Kora akawa anawashawishi watu wengine ili kumuondolea Musa heshima kwa watu wake. Na ile heshima ikiondoka, wale watu wasimtunze Musa, unajua. Na ule mkutano, unajua wale watu wachache, na kweli wakainuka kinyume cha Mungu, wakamwambia Musa, imetosha, umeshatuongoza sana, kila mtu hapa ni mtakatifu kwa Bwana, imetosha, imetosha. Unajua, wakaanza kumvunjia Musa heshima. Usipokaa sawasawa na Bwana, Ibilisi anaweza kukufanya wewe ni kichochoro chake cha kupita na kuvuruga watumishi wa Mungu kanisani kwako, mahali pengine popote. Na ndio maana tunasisitiza hapa, mtu ujue kuomba mwenyewe, usitamani tamani tu kuombewa ombewa. Ikitokea umeombewa sawa, lakini jifunze kuomba mwenyewe, jifunze neno la Mungu, ukae wewe mwenyewe. Leo hii tumesikia huko Moshi watu waliokuwa wanakwenda kukanyaga sijui mafuta na nini, wamekanyagana huko, wameuana sijui watu wangapi. Sijui watu wangapi wameuana huko. Jifunze kuomba wewe mwenyewe. Mlango umeshapasuka namna hii kwenda kwa wewe. Kwa nini unatakataka tu kuombewa? Kwa nini unatakataka tu? Njoo hapa tuanze lisali zima la maombi. Omba, omba. Mungu ni huyo huyo. Omba, omba. Tunataka tujenge Wakristo wanaojua kuomba wao wenyewe. Sasa sisemi kuombewa ni vibaya, hapana. Lakini ukitamani tamani sana, ndio maana mpaka unaingia kwenye vitu ambavyo havieleweki. Havieleweki. Kama huna heshima juu ya mtumishi wa Mungu ambaye ndiye anayekuhudumia kiroho, uwe na uhakika huwezi kupokea kitu kutoka kwake. Kama huwezi kumheshimu baba yako wa kiroho, kama huwezi kumheshimu mtumishi wako, uwe na uhakika huwezi kupokea chochote anachosema. Na kama huwezi kupokea chochote anachokufundisha, usitegemee baraka za Mungu, usitegemee. Hakuna. Hakuna. Kwa sababu utamuona yeye na hutamuona Mungu ndani ya mtumishi. Utamuona yeye na hutaweza kupokea chochote. Na mimi nakwambia, ikishafikia level hiyo, ni afadhali uchague mawili. Either uhame hapo mahali ukatafute mahali pengine pa malisho, pa mtu ambaye unamheshimu, hapo utapokea vizuri. Au la, uamue kuingia kwenye toba na kumwambia Bwana nihurumie, nilimdharau sana mtumishi wako. Oh, sikuwa tayari kupokea kutoka kwake, lakini Bwana nisamehe. Uchague hayo mambo mawili, uondoke au uingie kwenye toba. Ndio maana Mungu alishughulika yeye mwenyewe na wakina Kora. Hakuwaacha.
Unajua walivyomdharau Musa, walivyomvunjia heshima, Mungu alishughulika nao. Wewe nenda kafanya homework yako kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 16 uangalie Mungu aliwashughulikia vilivyo, aliwashughulikia vilivyo, aliwashughulikia vilivyo. Ni afadhali kama hujisikii kumtunza mtumishi wa Mungu, wewe kaa pembeni, kaa pembeni, lakini usije ukamvunjia heshima, maana ni mtumishi wa Mungu kwa ajili yako, ni mtu Bwana aliyempaka mafuta kwa ajili yako. Lazima ujifunze kuheshimu hiyo ofisi. Si unajua wengine makanisani wakishaonywa kwa sababu ya dhambi zao, wakishakemewa, unajua wanaanza kufanya vita na watumishi wa Mungu. Tumewekwa kwa ajili ya kuonya, tumewekwa kwa ajili ya kukemea, tumewekwa kwa ajili ya kutia moyo, tumewekwa kwa ajili ya kuwalea watu wa Mungu. Biblia inasema sisi tutawajibika mbele za Mungu kwa ajili ya roho zote alizoziweka chini yetu. Tutawajibika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa kwa leo labda niishie hapa, lakini somo hili litaendelea. Bado nina pointi nyingine nyingi ambazo Bwana ameteremsha kwa ajili ya kulifanya kanisa lake sasa liamke, kwa sababu Ibilisi amejua kwamba kazi ya Mungu haiwezi ikasogea kama hatujatunza watumishi wa Mungu, maana hawa ndio waliobebeshwa mzigo wa kimungu ndani yao. Kwa hiyo ili kazi isifanyike, Ibilisi anaondoa wajibu kwa watu wa kutunza watumishi wa Mungu. Watumishi wanapokuwa hawatunzwi, wanakata tamaa. Wanapokata tamaa, makusudi ya Mungu yanakuwa hayafanyiki. Oh, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu azibue masikio yetu, Mungu atupe mioyo ya kuelewa kwamba ameinvest kwenye maisha yetu kwa ajili ya kusapoti kazi yake. Ameinvest kwenye maisha yetu kwa ajili ya kusapoti watumishi wake, ili makusudi ya Mungu yaweze kutendeka kwenye nchi hii, kwenye familia zetu, kwenye nyumba zetu. Oh, Bwana akainue heshima ya watumishi wake kwa watu wanaowaongoza kwa damu ya Mwana Kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Waimbaji, mngekuwa mmeshafika hapa mbele tayari, na wewe uko ndani ya moyo wako ungeanza kuzungumza na Bwana na kumwambia Bwana, nimefanya nini miaka hii yote?